Jina langu naitwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini.
Uliwahi kucheza sarakasi?
Ya ndiyo, wakati nikiwa shule nilifanya hayo. Kweli ni kwamba nikiwa mdogo nilifanya hizo sanaa, na kimsingi sanaa hiyo nimefanya mpaka chuo, nimepita vyuo vingi tu, nimepita Bagamoyo, nimepita nimeenda na grupu nyingi nyingi nje ya nchi. Ukweli ni kwamba kwa namna nyingine, upande mwingine, mimi pia ni msanii wa sarakasi, na kwa kweli leo nilichoamua ni kwamba okay, kama nimetumia kitu kinachoitwa uwezo wa kisheria na kikanuni umefika mwisho, nikaona basi niongeze na ujuzi ili habari ifike au ujumbe uwafikie wanaohusika. Na barabara yangu hii ya Mbulu Haydom au Karatu Mbulu Haydom Sibiti ni barabara ya maendeleo. Maendeleo bila miundombinu ya barabara mzee, hakuna kitu. Kwa hiyo niliona nipeleke ujumbe, na ujumbe huu napeleka kwa sababu ni hitaji kubwa la wananchi. Brother, kuna hospitali kubwa ya rufaa ya Haydom maeneo haya katikati na mikoa ya Singida, Manyara, Simiyu, Shinyanga, hata Dodoma. Hospitali ile ni kubwa mno, inategemewa, inaitwa Haydom Lutheran Hospital. Wanategemea sana watu hao.
Lakini pia tumeona umekuwa ni mwanasanaa wa sarakasi, labda unavyoona sanaa inavyoenda nchini, mambo ya sarakasi, labda nini kifanyike ili kuboresha mchezo wa sarakasi pekee hapa nchini?
Ukweli ni kwamba wanatakiwa kwanza hizi michezo yote irudishwe kwenye shule za msingi, na shule hizi za msingi zinatakiwa pia zitafutwe shule bora, au katika kila mkoa waanze shule maalumu ya kupatia hawa watu uwezo, walimu kwanza, alafu baadaye tuende kwa wanafunzi. Wakishapatikana walimu, tuende kwa wanafunzi, ili wanafunzi wafundishwe kwenye level ya chini kabisa. Itawajengea ari, itawajengea nidhamu, lakini pia itawajengea uwezo wa kufikiri na kusaidia mwili. Unaona kama mimi hapa sasa hivi nimefika katika umri huu, lakini naweza kufanya jambo lolote hapa ukashangaa, kwa sababu mwili wangu umejengwa vizuri na michezo hii tangu nikiwa mdogo.
Swali la mwisho, kwa nini umeruka sarakasi bungeni wakati ni jengo la heshima?
Hapana, hata sarakasi sio mchezo ambao sio wa heshima. Sarakasi yenyewe ni mchezo wa heshima. Kwa hiyo kuruka sarakasi sio kwamba sio heshima. Sarakasi pia ni mchezo wa heshima. Mimi nakwambia ukitaka wewe jaribu kama utaweza, kama sio heshima. Ule mchezo, jengo la bunge ni la heshima.
Yani.
Sarakasi ni mchezo pia wa heshima. Nenda China, nenda Ulaya yote, wanalipa fedha kuona mchezo huo. Kwa hiyo leo kuonyesha pale ni kwamba pamoja na hiyo ninaonyesha hiki ili waweke kwenye kumbukumbu kwamba iingie kwenye akili yao kwamba huu bwana alifanya hiki akaongeza na kitendo cha sarakasi, ili isiondoke kwenye akili zao, waiweke barabara ya wananchi. Barabara unajua ni do and die kule nyumbani, na hii sarakasi ni do and die, na bunge pia ni do and die. Do and die maana yake nini? Ni kufa na kupona, si unaelewa? Ni kufa na kupona. Maana yake nini? Unaonyesha kiwango cha mwisho kwamba umefikia kiwango cha uvumilivu, lakini pia unaonyesha kiwango cha mwisho cha msitizo. Ndio hicho tu. Na pale tuko kwenye heshima. Wewe fikiria kama wanasema alafu watekelezi. Si wanamtengenezea rais wangu ajali, wanatengenezea chama changu ajali. Kwa nini ajali itengenezwe kiasi hicho? Maana yake nini ajali? Maana yake unaonyesha unafanya, alafu baadaye hufanyi na muda unapita. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ujumbe nataka niutume. Na umeona, umesikia mwenyewe nimeonyesha ziko taarifa za kibunge pale zimesemeka. Lakini sio hiyo tu, nimetoa paka sauti za wanaohusika wenyewe. Hasa katika hali kama hii, wewe ungekuwa pale ungefanyaje? Ni lazima upeleke ujumbe kwa namna nyingine. Umpeleke kwa maandishi hawakuelewa, umpeleke kwa maneno hawakuelewa, umpeleke kwa hoja hawakuelewa. Zaidi hapo unapeleka kwa nini? Ndio chobaki hicho.